The problem, my friend? Una shida gani? Oh, calm down. Calm down. Shida nini?
Fred! Ina maana chuuliza mwalimu hujakielewa?
Calm down. Fred. Talk to me, please. Shida nini? What is problem? Freddy, why you cry? Oh. Calm down, please. Niambie shida nini, Freddy?
Sikiza Fred, tuna mambo mengi ya kufanya hapa ofisini. Toa jibu moja, una tatizo gani la kutoka?
Zungumza.
Wa Fred, wewe si mtoto wa kiume. Sasa nini kinachokuliza wewe? Nini kitu gani? Wewe unatoka huko unakuja ofisini unakuja huku unalia. Bwana analia. Halafu aliyekuruhusu uvae kofia hii shuleni nani? Tunaongea na wewe. Inaonekana wewe ni binamu yake Tiger. Sasa sikiliza nikwambie, hapa si nilikuwa kusaka fungua hata kidogo. Sema!
Calm down.
Wewe tukuchekea.
Relax, please, relax.
Wewe, tuambie kwa tatizo gani? Sema! Pumbavu!
Darasani kuna tatizo kubwa.
Tatizo kubwa.
Mkajionee wenyewe.
Sir, relax. Maybe this is very serious.
Sawa. Madam, naona tuongozane naye tukaangalie tatizo gani. Na Fred, ole wako kama ni mchezoni wanafunzi wako kutuchezea walimu. Nitakacho kufanya kama sijakuta tatizo, utajuta kwa katika shule. Haya, ongoza.
School bag. School bag. School bag.
Sio bure. Lazima kutakuwa na jambo. Wanaenda form 3A. Sasa lazima nijue. Na kama wanataka kufanya hiyo siri, basi wamefeli. Kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho kitaendelea katika hii shule mimi nisijue. Kwanza itakuwa ajabu. Ngoja niende. Maana nikisema Magera wananijua vizuri tu. Magera we! Wananijua vizuri tu. Ngoja niende.
Wakishikiza.
Magera, hebu njoo. Njoo. Simama hapo. Hivyo Magera, kumbe ni mpumbavu kiasi hicho? Eh? Hivyo mtoto chenjea utaacha lini? Hivyo unaona hapa kuna tukio la ajabu hapa kama hili. Lakini bado unakuja unafanya ujinga, unashika dirishani, unaona huyu anaigiza huyu. Kwa hiyo walimu wote ni kwa sababu tuna akili. Alafu unaongea unazidi kucheka. Eh? Niambie unacheka nini? Nataka unachekeshwa na kitu gani?
Huyu hapa Kishikizo. Huyu hapa Kishikizo teacher. Shule hii nzima hii hakuna asemjua huyu kwa umaarufu wake wa uwizi. Yeye ni mwizi. Ukiwa madaftari mapya akakuibia. Mara peni kakuibia. Kama ana wazazi. Sasa leo kapata kitu ambacho kinastahili. Mimi juzi nimemkuta huyu anataka kunibeba daftari yangu. Ajui mimi nimeyapata vipi au wazazi wangu wamenunulia vipi. Lakini baada ya kumkuta akaniachia madaftari yangu. Leo kimemlamba. Yaani amekufa kifo kibaya. Kwa hiyo
Wewe Magera, tufanye salamu kama bibi zako. Kuna pumbavu.
Yaani unamwona mwenzio hapa, hujui kimemkuta nini, alafu unacheka. Unajua tatizo lililomkuta huyu tatizo gani? Magera, hata kama alikuwa ni mwizi, lakini alikuwa bado mwanafunzi mwenzenu. Hebu kuwa serious na hili jambo.
Toka, toka, toka. Toka pumba.
Hivi ni nani anaweza kufanya tukio kama hili? Sali Chedi. Hili tukio sio la kawaida. Saikisanga.
Yes, madam.
Endapo atabainika aliyehusika na hili tukio, basi naomba sheria ifuate mkondo wake.
School bag. School bag. Your soul is mine. School bag.
Hili tatizo sio la kawaida. Hili tatizo ni kubwa. Na nakwambia hivyo kwa sababu You see that bag? Yes, lile begi na mashaka nalo kwa sababu lile begi leo kwenye kipindi changu cha geography alikuja nalo mwanafunzi Sona. Yeah. So I don't know why. Saizi mwanafunzi amefariki. Cha ajabu ni kwamba tunaona begi lipo pembeni pale. Makes sense. You see?
Yes, I make sense.
In fact, it's something because why begi come here?
Sir Richard, basi hakuna muda wa kusubiri. Kama kweli umethibitisha ile begi ni la Sona, basi kuna asilimia 98 ya kwamba huyo huyo Sona ndio anahusika na hili tukio. Naomba kifanyike kitu kimoja. Hili darasa lifungwe. Halafu tumuite Sona ofisini atupe maelezo juu ya hili tukio.
Okay, sir. Tusipitishe moja kwa moja kwamba Sona huenda na amefanya tukio. No, tutakosea.
Sona? Sona anahusika vipi hapa? Na kwa nini afanye hivi? Hapana, hii haiko sawa. Sona husiki hata kidogo.
Okay. Students, let's go. Freddy, let's go. Hurry up. Free, let's go. Oksana, let's go.
School bag. School bag. School bag. Siri, siri, siri ya begi.
Is the degree of hotness or coldness of air.
Sumi.
Cha be.
Sumi. Nahisi njaa. So naomba uende kwa yule mama ambaye anauza sambusa. Ukanichukulie sambusa 4. Na upitie pale dukani unichukulie juice 2.
Okay. Kwa sababu unanituma, kuna juisi mbili. Moja yangu, moja yako. Au unaonaje?
Sawa.
Ndio maana nakupenda hapo tajiri wangu. Tajiri kama tajiri ya upoi.
Sumi. Eti Sona yuko wapi?
Sona yupo kule nyuma. Amekaa sehemu ambayo tunakaga wakati wa kujisomea.
Kwenye ile miti, si ndio?
Ni kule kule tunakokaaga. Lakini vipi? Mbona kuna kama uko sawa?
Amna, niko sawa tu.
Fred, mimi sijakuzoea hivi kabisa. Yaani nimeshakuzoea mchangamfu. Lakini naona kabisa leo sura yako imepooza. Kuna shida gani?
Ngoja nimwahi Sona. Mimi na wewe tutaongea.
We Fred. Kwa mbio mbio hizi. Hapa lazima kutakuwa na kitu. Yaani lazima. Yaani ngoja sasa niende chap nirudi nje nijue nini kinaendelea. Hii haiwezekani. Soka.
Sasa jamani.
Unajua kabisa nipo shule. Alafu ananitumia hela yote hii. Sasa mimi nitafanya nini huku jamani? Anyway, huenda anajua labda kuna supermarket huku. Acha ni relax. Hii. Na yeye. Nimemtafuta muda mrefu najibu sasa hivi. Wewe ni nani? Na ni nani amekupa idhini ya kuushika mwili wangu? Na unaonekana unadharau sana. Kwa sababu naongea na bado unanikalia kimya, si ndio? Au Sumi? Sumi. Hebu zilete sambusa bwana, mimi nile. Unajua njaa inaniuma. Sumi.
Mawazo yako hayako sahihi. Samahani kwa sababu nilikuwa naogopa kukushtua. Mimi ni Fredi.